Mheshimiwa Mbunge, naamini kwa kipindi cha unapoingia madarakani zao la pareto ilikuwa ni chini ya shilingi 1000, lakini kwa juhudi zako sasa tunakula mema ya nchi. Pareto ni zaidi ya shilingi 3500. Wala ni wanasejeza oye, ni mafanikio makubwa sana tuliyopata kupitia kwako. Kwa zao la pareto tunakushukuru sana. Lakini pia katika kilimo hicho hicho tuna changamoto kwenye zao la maparachichi. Tunakuwa tunazalisha maparachichi, lakini changamoto kubwa ni kutokuwa na soko la uhakika. Kwa hiyo tunaomba kama ikiwezekana tuweze kusaidiwa soko ambalo litajulikana na la uhakika kabisa kuliko ilivyo sasa. Tunakuwa na masoko mengine ambayo si halali. Kuna wanunuzi wengine ambao wanajitokeza, wengine kati yao wanakuwa sio waaminifu. Mpaka hivi ninavyoongea kuna baadhi ya wakulima wetu hawajalipwa hela, walichukuliwa maparachichi yao na hao watu hawajulikani waliko mpaka sasa hivi. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba Mheshimiwa Mbunge, ikikupendeza uweze kutusaidia soko la parachichi kama ulivyotusaidia kwenye zao la pareto, ili tuweze kula mema ya nchi kama tunavyokula kwenye pareto.
Asanteni sana. Ninachowaomba, ziara yangu ya leo kikubwa ilikuwa namna gani tujihamasishe kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Mwaka huu kuna serikali za mitaa, tunachagua viongozi wa vijiji na viongozi wa vitongoji. Nawaomba sana Wanaizungwe tu tuwe makini kwenye kuchagua viongozi hao, kwa sababu hao ndio watakaotuletea maendeleo. Nawaomba sana ndugu zangu, nawaomba mno, tuhakikishe kuwa tujiandae vizuri, tujipange vizuri na tupimane vizuri. Na Chama cha Mapinduzi kila wakati kinaomba tupate watu makini ili watuletee maendeleo ya haraka. Changamoto mmezisema hapa, na changamoto zote hizi ndani ya Chama cha Mapinduzi zitatekelezwa kikamilifu. Ninachowaomba, anzeni na vitongoji tupate watu wazuri, kwenye vijiji tupate watu wazuri, lakini hiyo iendane na kujiandikisha kwenye daftari la wapiga kura. Nawaomba wote tujiandikishe kwenye daftari na kuboresha daftari letu la wapiga kura, kwa sababu bila hiyo hatuna maendeleo. Asije kakudanganya mtu ya kwamba vitu vitakuja vyenyewe. Hapana, vitu vinakuja na viongozi ambao tumewachagua sisi. Kitaletwa na mwenyekiti wa kitongoji, mwenyekiti wa kijiji, mheshimiwa diwani, mheshimiwa mbunge na rais. Ukiangalia kwenye uchaguzi wa mwaka huu kuna mafiga matatu. Kuna mwenyekiti wa serikali za mitaa, kuna mwenyekiti wa kijiji na mwenyekiti wa kitongoji. Na mwakani kutakuwa na mafiga matatu. Kuna rais, kuna mbunge na kuna diwani. Na hao ndio tunaotegemea watuletee maendeleo. Hakuna kitu kingine zaidi ya uchaguzi, ni kwa ajili ya kuwaletea maendeleo. Kwa hiyo nawaomba ndugu zangu sana, kwa leo nilichojia ni namna gani tuhamasishane kuhakikisha kuwa mambo yetu yanaenda vizuri. Lakini kuna mambo mengine mazuri ambayo yatakuja. Leo limezungumzwa soko la parachichi, bado ni zao muhimu mno, bado ni dhahabu ya kijani. Bahati mbaya tuliyoipata, mnyororo wake wa thamani haujawa mzuri. Kwa hiyo walijitokeza wenzetu majirani, wakawa wanapeleka nchi za jirani. Baada ya kupeleka kule, wakaanza kulima wenyewe. Baada ya kuanza kulima wao, wakaanza kuichafua parachichi yetu, ikaanza kupoteza soko. Hicho ndio kikubwa. Sasa serikali imefanya nini? Serikali inaanzisha viwanda vya kuchakata parachichi hapa hapa nchini. Leo tumetengewa eneo karibu na airport pale Mbeya, uwanja wa ndege wa Songwe. Pale yatatengenezwa pale pale uwanjani vyumba vya ubaridi pamoja na viwanda vya kuchakata parachichi. Lakini kwa Rungwe nako kutakuwa na kiwanda, kwa Njombe nako kutakuwa na kiwanda, kwa bandari yetu ya Dar es Salaam itakuwa na sehemu maalum kwa ajili ya kusafirisha parachichi ili ziende moja kwa moja kwenye masoko ya Ulaya. Hiyo ndio itakayotuokoa sisi. Nchi zetu hizi, ndugu zangu, tunapigana vita wenyewe kwa wenyewe. Biashara kama mnaoijua, kila mmoja anavutia kwake. Ndio tatizo tulilolipata kwenye parachichi.
Leo Dodoma parachichi zinatoka Burundi, na ni maparachichi makubwa kweli, kama kichwa cha binadamu. Parachichi moja unakula wiki nzima. Sasa we angalie masoko jinsi yalivyokuwa kwa ushindani. Hao wote wamejifunza kutoka kwetu. Hasa na sisi wana Iwiji, wana Izumbwe, tujifunze namna gani tuboreshe maparachichi yetu, bado yanatakiwa mno. Kwa vile parachichi kwanza ni dawa, ni mafuta, mafuta ya kujipakaa, mafuta ya kula, lakini na madawa mengine, hasa kwa vijana. Maparachichi kuleni sana, ni mazuri sana. Kwa hiyo maparachichi yana thamani kubwa, ila tatizo lake huwezi kulitunza kama tunavyotunza mahindi. Lazima lipate matunzo ya kipekee, na hayo ndio yanayofanyika sasa hivi. Na leo hii, Mheshimiwa Diwani, sijui kama ngano imekuja huku. Ndugu zangu, changamkieni hiyo fursa. Zao la ngano litamfanya mkulima awe anapata mshahara wake kila mwezi, kwa sababu ukilima viazi, una pareto, una parachichi, una kahawa na kadhalika, mwaka mzima utapata hizo hela. Wakati unamaliza kuvuna viazi ndio unakuja kupanda ngano. Ngano ni miezi mitatu umeshaanza kuivuna, na ngano yetu inatakiwa sana Kongo. Tumekuwa tukiagiza ngano Urusi na nchi moja inaitwa Ukraine. Sasa hivi wanataka ngano itoke hapa hapa kwetu, na ngano inakubali sana. Kwa hiyo nawaomba Wanaizumbwe, kwa sababu Mheshimiwa Diwani anasema mbegu zilishakuja. Kwa hiyo nawaomba tuchangamkieni, na hizo mbegu zitagawiwa bure kama sikosei, au zitauzwa?
Hapana.
Mbegu zitagawiwa bure, na tunaiomba serikali ilete mbegu zaidi, kwa vile kwa ukanda wa huku ngano inakubali mno. Ngano ni zao ambalo lina thamani kubwa kuliko kahawa, kuliko parachichi, kuliko pareto. Kwa hiyo tunaomba wakulima mchangamkie hiyo fursa, na watu watakuja kuwafundisha jinsi ya kulima hiyo ngano. Ni zao ambalo tunataka liwe na mafanikio, libadilishe maisha yetu, kwa sababu ukitaka kuwa tajiri, we njoo shambani. Mimi mwenyewe ni mkulima. Ukitaka kuwa bilionea, njoo shambani. Huku mjini sasa hivi watu watakimbilia huku mashambani,